TV, we believe in change. Asante.
Taarifa ya mradi wa ukarabati wa vibanda vya wafanyabiashara 106 Soko Kuu Manispaa ya Shinyanga. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania Taifa, mradi huu wa ujenzi wa vyumba 106 vya wafanyabiashara Soko Kuu Kata ya Mjini Manispaa ya Shinyanga ulibuniwa na uongozi wa Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga mwaka 2022. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2023. Hata hivyo, mradi huu haukuweza kukamilika kwa wakati kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa vifaa vya ujenzi kwa wakati, kwani mradi huu unatekelezwa kwa kutumia fedha za mapato ya ndani. Mradi huu umetekelezwa kwa lengo la kuboresha miundombinu ya soko kuu ambalo majengo ya awali yalikuwa chakavu, kwani yalijengwa mwanzoni mwa mwaka 70. Lengo la mradi. Lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira ya wafanyabiashara waliokuwa wanafanya biashara zao katika vyumba ambavyo vimechakaa na havikuwa na muonekano mzuri wa kimazingira kuendana na mazingira ya nje ya soko na kuwezesha Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga kukusanya mapato kwa urahisi. Utekelezaji wa mradi hadi sasa. Mpaka sasa mradi huu wa ujenzi wa vyumba 106 vya wafanyabiashara unatekelezwa kwa mafundi wazawa. Ujenzi huu wa awamu ya kwanza umefikia asilimia 79, ambapo kazi zinazoendelea kwa sasa ni ukamilishaji wa vyumba 41 ambavyo kazi za uwekaji wa mfumo wa umeme na vigae kwenye makorido na vyumba 11 vya ujenzi wake upo katika hatua ya umwagaji wa sakafu ya juu. Aidha, ukarabati wa vyumba hivi utazingatia mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum, ambapo lampu zitajengwa ili kuwasaidia kupata huduma kwa urahisi. Gharama za mradi huu. Gharama za mradi huu hadi kukamilika itakuwa ni shilingi bilioni 1.8. Mpaka sasa mradi huu umeshatumia kiasi cha shilingi milioni 701.3. Changamoto. Mradi huu hapo awali ulikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa malighafi za ujenzi hususan mawe, kwani hupatikana umbali mrefu kiasi kwamba ulipelekea ukamilishaji wa upangaji wa mawe katika msingi kuchukua muda mrefu. Hitimisho. Wananchi wa Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga wanatoa shukrani zao za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya 6, na uongozi wa Halmashauri ya Manispaa kwa kuboresha miundombinu ya wafanyabiashara Manispaa ya Shinyanga. Naomba kuwasilisha. CCM oye!
Kufika kwenye mradi huu wa ujenzi wa vibanda hivi 106 vya wafanyabiashara soko kuu la hapa kata ya Mjini Manispaa. Nataka niseme kwanza, nataka niipongeze halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga kwa kuona watumie mapato ya ndani kuboresha hiyo vibanda vya biashara ambavyo vilijengwa miaka ya 70, lakini ikiwa lengo kuu la kuboresha ni kwamba wapate mapato zaidi. Kwa hiyo unatumia mapato ili upate mapato zaidi. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwa haraka haraka, nimefurahi kwamba halmashauri ya manispaa imejipanga na imetumia mapato ya ndani kubuni mradi huu, na matarajio yangu mradi ukikamilika, mapato yatakayopatikana nadhani yatazidi hii gharama ya ujenzi wa hivi vibanda, lakini mapato haya yatumike kutoa huduma za jamii. Ila ninachotaka kusisitiza, kwa sababu milioni 700 imeshatumika. Milioni 700 hii kama isingekuwa wazo la kuboresha vibanda hivi 106, pengine ingetumika kununua vifaa tiba, ingetumika pengine kuongeza miundombinu ya madarasa, kwa sababu sio kwamba imekamilika, ingetumika kununua madawati, lakini imetumika ili izalishe pesa itakayokuja kufanya mambo hayo. Kwa hiyo lazima ukamilike kwa wakati. Tunaye naibu meya hapa, niwaombe, kwa sababu kama changamoto ya awali sio ya upangaji mawe, mawe yalikuwa yanapatikana mbali, imeshavuka hiyo stage nadhani.
Imebaki tu masuala ya finishing ambayo na pia na ujenzi wa vibanda vingine unaendelea. Kwa mimi niombe hivi ambavyo mpo kwenye vibanda hivi 41 mnavyosema mnakamilisha, ukamilishaji uende haraka kwa sababu mpo nyuma zaidi ya miezi 6 sasa. Miezi 4. Na tunaingia mwezi wa 9 na maana miezi 5. Kwa hiyo jitahidini mkamilishe. Tafuteni fedha, manake hela ikikaa hivi kama jengo likiendelea kukaa bila kukamilika, ina maana sisi wataalamu wa fedha tunaona kama fedha imekuwa idle hapa. Ingeweza kuwekezwa sehemu nyingine ikaleta mapato zaidi. Kwa hiyo nataka niwaombe mfanye kila inalowezekana kwenye baraza la madiwani, mheshimiwa, mjadiliane, mweke mkakati wa kumalizia hivi vibanda. Ninaamini mpango uliopo ni mzuri tu wa kuwarejesha wale ambao walikuwepo awali. Mtajua nini namna ya kujipanga, lakini kipekee kwa kweli serikali inahitaji mapato. Uendeshaji wa halmashauri hizi manispaa, serikali lengo lake zijitegemee. Serikali inatoa ruzuku kuwalipia mishahara, kwa elimu bure, masuala ya huduma za afya na kadhalika. Lakini kuna mambo lazima halmashauri nao zichangie kwenye hii miradi ya maendeleo na huduma za jamii. Kwa hiyo mimi niwatie moyo na kwamba mnalolifanya hili ndo maelekezo ya serikali. Kwa hiyo nawatakia kila la heri. Mheshimiwa Diwani, karibu.
Asante sana.
Alaikum salam, shikamoo.
Marhaba.
Na mwenyekiti wetu Mama Mary Chatanda, mjumbe wa kamati kuu, na makamu mwenyekiti Mama Zainab Shomari, mjumbe wa NEC. Tumefanya ziara mkoa wa Shinyanga. Tumeingia tangu juzi, jana tulikuwa Kishapu na leo tuko hapa Shinyanga mjini. Moja ya dhumuni la ziara yetu ni pia kuangalia utekelezaji wa ilani. Na ndio maana tumepangiwa ratiba na tunakushukuru Mheshimiwa Diwani. Moja ya ratiba nzuri kabisa ambayo mimi nikiwa kama mjumbe wa kamati ya bajeti ya Bunge ambayo nimeifurahia ni kunileta kwenye kitega uchumi hiki cha manispaa ya Shinyanga. Na wapongezeni sana kwa kutenga pesa ya mapato ya ndani na wala sio ya serikali kuu. Zipo halmashauri zimepewa pesa na serikali kuu kujenga masoko, lakini nyinyi mmejipanga kujenga vibanda hivi, kuviboresha vile vilivyokuwepo miaka ya 70, lakini katika nia ile ya kupendezesha mandhari ya mji wa manispaa hii ya Shinyanga. Kwa hiyo Mheshimiwa, nikupongeze kwenye kata yako, lakini nimepongeza baraza lenu la madiwani, nimetenga hizo bilioni 1.8 kwa ajili ya ujenzi wa hivyo vibanda 106, lakini mpaka sasa hivi kwa taarifa niliyosomewa mmetumia kama milioni 700 na kazi inaendelea. Ila nilichotaka kusema, hatua yenu hii inaisaidia serikali kuu. Kama unavyofahamu Mheshimiwa, ulikuwa ambayo mmekusudia, lakini kwa kweli napongeza hili wazo zuri.
Asante
Na mimi kama mjumbe wa kamati ya bajeti ya Bunge nitaenda kupeleka ujumbe huu kwenye kamati ya bajeti kwamba zipo manispaa zinaendelea kujipanga. Manake zipo hisia kwamba pesa za mapato ya ndani wakati mwingine zinatumika kwenye matumizi basi tu ili mradi, lakini Shinyanga mmejipanga. Hongera Mheshimiwa.
Asante.
Sasa tuko tayari tu kuendelea, mengine tutazungumza kwa wanachama wenzetu.
Malula TV, we believe in change. Asante.